Unaweza ukatumia vipande vyovyote. Nimetumia vipande kama 6. Nitaanza kuweka chumvi, kisha nitachukua mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nitachanganya vizuri, kisha nitaweka pilipili ya unga, alafu nitakuwa nakamulia ndimu, inategemea na unatakaje. Kitunguu saumu na tangawizi, ili kuku awe na ladha ya kitunguu saumu na tangawizi, kwa sababu inakuwa ina ladha nzuri. Alafu tuchanganya kila kitu vizuri. Kwenye kibakuli kingine nitahitaji yai moja, nimekadiria yai moja. Nitatia na chumvi. Alafu kwenye sahani nyingine utachukua unga wa ngano kama hivi. Kama unapenda pilipili sana unaweza kuongezea na pilipili. Utatandaza kwenye sahani kama hivi, alafu tutaanza kuchanganya. Kwa hiyo utakuwa unachukua kipande cha kuku kama hivi, unatia kwenye mayai. Kama unakaanga kuku wengi zaidi, unaweza ukatumia yai zaidi ya moja. Mimi nimekadiria kwamba moja litanitosha. Alafu tunaweka kwenye unga wa ngano. Hakikisha una coat vizuri, unga uenee kote. Alafu kama unataka koti iwe nzito zaidi, unarudia tena kuchovya kama hivi kwenye mayai, alafu unaweka tena kwenye unga. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo hivyo kwa vipande vingine vyote vilivyobaki, alafu tutaweka pembeni. Njia rahisi ni kutengeneza wote kama hivi na kuweka pembeni kuliko mmoja alafu unakaanga hapo hapo. Kwa hiyo nitatengeneza wote kama hivi, alafu baadaye ndo nitakaanga. Mafuta yakipata moto nitakuwa natia kuku. Hakikisha mafuta yamepata moto sana ndo ataiva vizuri. Kwa hiyo utaendelea kukaanga huku unageuza geuza ili upande mmoja usiive sana kwa mwingine mpaka utakapopata rangi unayoitaka ambayo itakuwa ni brown, lakini sio brown sana. Kuku sasa hivi wako tayari, kama unavyoona wameiva vizuri. Kama unapenda rangi izidi kuwa brown unaweza ukaendelea kuwaacha, lakini mimi nimependelea rangi kama hii. Kama umependa recipe hii usisahau ku like, comment na kusubscribe kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.